Sheria ya TBS 2009, sheria namba 2 2009 imeipa shirika uwezo wa kuteketeza, lakini sio kuteketeza tu. Pale inapobainika kwamba bidhaa hiyo haijakidhi viwango, tunampa mteja option mbili. Moja ni kurudisha alikotoa kwa hiari yako kabisa. Ndugu yangu, rudisha bidhaa hii ulikoitoa kwa sababu haina nafasi hapa nchini. Lakini kama imekushinda kurudisha, basi sisi tutaiharibu, lakini kwa pesa utachangia wewe mwenyewe. Kwa hiyo tutakupa gharama baada ya kuwasiliana na wenye shughuli yao kuteketeza, watatuambia gharama, tunakuja tunaileta kwako, tunasimamia uharibifu wa ile bidhaa, wakiwepo karibu watu wa mazingira wa NEMC. So katika kipindi hicho sina gharama ya pesa pase, siwezi nikakumbuka, lakini ni labda nitaje baadhi ya bidhaa ambazo zimeweza kuteketezwa. Tumeteketeza kwa mfano nguo za ndani, tumeweza kuteketeza oili ambayo za magari ambazo hazijakidhi viwango. Hizo ni baadhi tu ya bidhaa ambazo tumeteketeza. Ubora wa kofia ngumu, kuna mwandishi alikuja wakati mheshimiwa waziri mkuu alikuja kule, tukatoa demonstration jinsi tunavyopima kofia ngumu. Nadhani ulikuwepo, eh? Tuna mitambo mizuri sana ya kupima kofia ngumu pale. Kama kuna kofia ngumu ambayo haikidhi viwango, na kama tukiipata, huyo anayetengeneza hiyo kofia ngumu itabidi sheria ya TBS ya 2009 ifanye kazi yake. Huwa haturuhusu kwa kweli. Lakini kama unavyojua, wanadamu na wafanyabiashara siku zote wana njia za kukwepa kwepa, na sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba hao wakwepaji tunaenda nao sambamba. Kwa hiyo inawezekana wapo, lakini hawajaingia katika 18 yetu. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba hizo kofia ngumu unasema wewe zilizo ambazo hazikidhi viwango hazipo kabisa katika matumizi hapa nchini. Nguo za ndani zinatupa changamoto kwa kweli. Nikiri kwamba nguo za ndani zinatupa changamoto. Tunajitahidi sana kuhakikisha hazipo, lakini kila ukipita Manzese wapi mitaani unazikuta zinaning'inia. Sasa wafanyakazi, unajua TBS nchi nzima wako wangapi? 470 kama na nane hivi. 478 wasambae nchi nzima. Yaani ukitaka, nadhani ikitaka itabidi yani tuache wote 478 tu concentrate tu kwenye asubuhi tukiamka nguo. Sasa tuna shughuli nyingi, unajua ukiamka kila unachokiona asubuhi ujue kina TBS imo ndani yake, kuanzia nguo uliovaa, chakula unachokula, dawa mswaki unaopiga, penseli unaandikia, kamera hiyo unaangalia, TBS tupo kuhakikisha kuna ubora. Sasa tunajitahidi na sitaki kupreempt, lakini tuna mikakati ya ziada hivi karibuni ya nchi nzima, sio tu ya hapa Dar es Salaam, lakini nchi nzima, tukishirikiana na mamlaka nyingine za serikali kuhakikisha kwamba tunakomesha hizi nguo za ndani.